الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: إذ المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان قاسيا، وخير لباس المرء تقوى الله عز وجل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، فأما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: جوالك يخدم الإسلام أم يهدم الإسلام. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kukuhusiani katika jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo inavyopaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo hilo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, tupo mwishoni wa kumalizia mwezi mtukufu Muharram. Tujitahidini kufanya mambo yale mazuri mazuri katika miezi hii mitukufu. Ama maudhui ya khutba yangu leo, anwani yake inasema: jawalak, simu yako, yakhdim alislam, inautumikia Uislamu, am yahdim alislam, au unauvunja Uislamu. Kathira minna, wengi katika sisi tunatumia kifaa kinachoitwa simu, lakini ya kupasa ni juu yako kuulizia, juu ya nafsi yako kuuliza, hivi simu yako inautumikia Uislamu au inauvunja Uislamu? Wengi katika sisi vile vile tunamiliki simu za Android, simu ambazo kila mmoja wetu, wengi katika sisi mwenye simu hiyo huwa anaweka password. Ni kwa nini? Kwa sababu ndani kuna vitu amevihifadhi. Hakuna mjuaji wa vitu hivyo, siri yake zaidi yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi katika utumiaji wako ulishawahi kujiuliza ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ipo siku atakuuliza juu ya neema hii ya simu aliyokupa? Kwani waliopita hasa mitume yetu walikuwa wakitumia barua katika kufikisha risala zao, katika kufikisha ujumbe wao, katika kusalimiana, katika taarifa mbalimbali walitumia barua. Lakini sisi kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea wepesi wa kutuletea simu. Katika matumizi yako ya simu, basi jiangalie vizuri, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuuliza kuhusu hiyo simu yako. Wangapi leo tunatumia simu zetu katika kusikiliza muziki badala ya kusikiliza Qur'an? Allah anasema, wa minan nas man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabili, kuna watu wamejifanyia maneno ya upuuzi, wameyanunua kwa pesa zao ili kupotosha kwenda kinyume na njia Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wengine wanatumia simu hizo hizo katika kuangalia picha chafu. Vijana wengi tumeshaathirika kwa picha chafu. Ikhwata al-iman, wangapi ambao wanawatumia hizo picha chafu wengine? Mtu yeye amedownload au yeye amerushiwa na yeye anawarushia wengine, kwa maana anaeneza uchafu. Angalia Qur'an imeelezea nini juu ya watu hawa ambao wanatumia vibaya simu zao. Karushiwa mziki, karushiwa mambo machafu, anaeneza kwa watu.
Au anaweza akamrekodi mtu na akaanza kumwadhirisha, huyu ni fulani anafanya jambo kadhaa, anaenezea watu ubaya wa mwenzake kana kwamba yeye hana ubaya. Allah anasema katika Suratu Nur, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum 'adhabun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika ya wale ambao yuhibbuna an tashi'a al-fahisha, wanaridhika kwao, yuhibbuna, wanapenda, wanaridhika kufanya hivyo, an tashia alfahishata, kueneza uovu, fi alladhina amanu, tena uovu huo wanaoenezea waumini wenzi wao. Lahum adhabun fi dunya wal akhirah, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, wana adhabu kali watambue hapa duniani na kesho akhirah. Mimi na wewe ambao tunashare katika magrupu mbalimbali kueneza picha chafu, kueneza picha za watu wamevaa nusu uchi, tuelewe Allah anakemea mambo kama haya. Bali mimi na wewe tunaacha kazi, tunaotenga katika muda wetu tukaangalia picha chafu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la'ana Allahu an-nadhir wal manzur, Allah amemlaani mtu mwenye kuangalia utupu na yule mwenye kuangalia. Ndio maana leo vijana wengi tunapooa tunakosa kitu cha kuwastarehesha wake zetu, kwa sababu tumeathirika na kuangalia picha chafu. Mtu hasimami jogoo, hasimami wima mpaka arudi kwenye picha chafu. Haya ni maasi ambayo tunafanya katika kifaa cha simu. Ikhwata al-iman, ni mara ngapi umetuma Qur'an? Ni mara ngapi umewalingania Waislamu wenzako kutumia simu yako? Bali leo tunatumia kifaa kama simu katika kudanganya. Mtu anamwambia nipo sokoni, kumbe ndo kwanza yupo kwake wala hajatoka. Mtume anasema alkadhab, uongo haramun walau kana mzaha, uongo ni haramu hata kama unafanya masihara. Watu barzakh wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala yaqulu haqqan illa yuhibbu Allah ta'ala wa yarda. Mtume alikuwa akisema kweli na yale yote ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa hadanganyi hata kimasihara. Leo sisi Waislamu ndio ambao tunaosema uongo, bali cha ajabu tunawapa watoto wetu masimu na kuambia mwambie fulani sipo. Tunawafundisha watoto wetu uongo namna gani ya kudanganya. Simu yako unayo, tumia, iangalie unaovunja Uislamu au unaujenga Uislamu. Wangapi tushawatukana kwa simu? Wangapi tushawaeneza uovu wao kwa simu? Wangapi tushawafitinisha watu kwa kutumia simu? Wangapi tushavunja ndoa za watu kwa kupitia simu? Ikhwata alislam, simu ni kifaa kilichokuwa kizuri kabisa endapo utakitumia kimaslahi yako ya kidini, lakini simu hiyo hiyo ni mbaya kabisa endapo utaitumia katika njia ambayo haifai. Ikhwata al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekemea mambo yasiyofaa kuyafanya sisi Waislamu, hususa katika kueneza uovu na uchafu. Hiyo password uliyotia Allah atakuuliza. Bali al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, mwanadamu kwa anayoyafanya yote atakwenda anayajua na anayaona mwenyewe katika nafsi yake. Walau alqa ma'adhira, ijapokuwa mwanadamu huyu anaweka nudhuru mbalimbali katika mtandao.
Nilifuatilia habari hii ya simu, yule mtengezaji wa simu anasikitishwa ya kwamba sasa hivi tumekuwa wengi tumekaa katika simu kuliko kufanya shughuli zetu. Hili jambo linamsikitisha sana, na sisi vijana wengi tumezama katika mambo hayo, tunapoteza muda wetu kwa kutumia simu kuliko kusoma Qur'an, kuliko kusoma visa vya mitume na maswahaba, kuliko kusoma darsa. Leo mtu anasema mimi nasoma darsa katika simu. Angalia mashekhe zetu walivyosoma, hawakusoma kupitia simu, walikuwa wakisoma kwa walimu. Kwenye simu nani utamuuliza na atakufahamisha? Kile kilichoandikwa ndio kimeshaandikwa. Lakini ukija darsa mwalimu atakufafanulia A to Z. Tuacheni maasi madogo madogo, ndugu zangu wa Kiislamu. Ikhwata al-iman, ama wale ambao wanaotumia simu kwa ajili ya muziki, tuelewe tunaua nafsi zetu kwa kupitia nyimbo. Na nyimbo ni nini? Allah anatujibu kwamba nyimbo ni sauti ya shetani. Allah anamfundisha Iblis mal'un ya kwamba waja wangu ukitaka kuwapoteza wapoteze kwa kutumia nyimbo. Vijana wengi tumehifadhi nyimbo kuliko tulipohifadhi Qur'ani. Tunawajua wasanii kuliko wasomaji Qur'ani. Namna simu tunavyozifanya kuwa ni mbaya kabisa. Martin Cooper ambaye ndio muasisi wa simu, na simu hiyo imewasisia tangia mwaka 1973, anasema ya kwamba nasikitishwa sana na dunia sasa hivi wamekuwa wakitumia simu kwa muda mrefu, ili hali yeye mtengenezaji simu anasema mimi kwa siku natumia simu kwa lisali moja tu. Sisi tunakesha katika magrupu, tunakesha katika mitandao mbalimbali, hasa katika mtandao wa TikTok. Na watahadharisha na kuwakumbusha wazee wangu wale ambao wanawakabidhi watoto wao masimu, Allah atakuuliza. Kuna watoto wa kike wanajirekodi wakiwa wanaimba na kujitia katika mitandao ya TikTok na mingineo. Mzee huna habari, unahisi haya ndio maendeleo kwa mtoto wako. Mtoto wako hajistiri, anajiwekea video huku anaimba nyimbo, uchafu juu ya uchafu. Mtoto wako wa kike anarushiwa vitu mbalimbali. Sisi ni vijana na tunajua na tunaona na ndio wafanyaji wenyewe. Kijana anaweza kumwambia binti yako, hebu jipige picha nikuone, piga picha ukiwa uchi. Tumeshuhudia picha mbalimbali za wanafunzi na watu wengine wasiokuwa wanafunzi. Mzee utakwenda kuulizwa, hiyo simu mwanao umempa vipi? Bali si kama umempa tu, hata kama mwanao anatumia kanunua kwa pesa yako, ni wajibu kuikagua simu ya mwanao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum rai, nyote wanadamu ni wachunga, wa kullukum, basi hakuachwa mtu, nyote mas'ulu an ra'iyati, atakwenda kuulizwa kuhusiana na vile ambavyo alivyovichunga. Mke wako ipekue simu yake, usiogope, wala simaanishi watu watafute ugomvi baina ya watoto wao wala wake zao, lakini tunakumbushana ya kwamba simu imekuwa ni kitu cha hatari kuliko hatari. Facebook, ukifungua tu mtandao wa Facebook wamejaa wadada wetu ambao wamejiweka uchi, biashara za ngono zinafanywa humo humo. YouTube na mitandao mingine mingine ya X na mbali mbali, tuepusheni nayo. Tuitumie mitandao hii katika kueneza Uislamu na kutangaza Uislamu, si vinginevyo. Kullu ainin satabqi yawm alqiyama, kila jicho litakuja kulia siku ya Kiyama, hususan lile ambalo limeangalia utupu. Namalizia na khutba yangu kwa hadithi ndogo tu ya Imam Shafi. Imam Shafi alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia Ni katika mja wake ambaye wingi wa hifadhi amemjalia. Siku moja aliona sehemu ndogo tu ya mwanamke kwa bahati mbaya, basi hifadhi yake ikaanza kupungua kidogo kidogo. Alipomfuata mwalimu wake akamwambia, Shafi, siku hizi unamtenda Allah subhanahu wa ta'ala maasi. Akasema, hapana mwalimu, siku moja tu niliona kwa bahati mbaya na nijiepushe jicho langu kuangalia vile. Ndipo akamwambia, ukitaka hifadhi yako irudi vizuri, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, katubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, kaona kwa bahati mbaya tu Mwenyezi Mungu amemuondoshea neema ya ufahamu na kuhifadhi. Mimi na wewe tunaokaa na kudownload na kutizama nini Mwenyezi Mungu, vingapi Mwenyezi Mungu anaviondosha. Bali mwenye kuangalia picha chafu, mwenye kuangalia picha chafu amezini, na mwenye kuzini arshi Allah subhanahu wa ta'ala anaitetemesha. Allah anasema katika Qur'an, walladhina hum lifurujihim hafidhun, waumini wa kweli ni wale ambao tupu zao wanazihifadhi, illa ala azwajihim, isipokuwa tupu zao hizo zinawaendea kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale ambao wamemiliki mikono yao. Faulaika illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, wakifanya hivyo hawatakuwa na lawama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie mimi na wewe ambao tunaotazama picha chafu, tunaofanya masturbation. Allah anasema waman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, atakayetumia njia nyingine kufanya maasi kwa kupitia tupu yake, faulaika humul aadun, hao ndio maadui Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze katika yale ambayo hatuyajui, atufahamishe katika yale ambayo hatuyafahamu, atusomeshe katika yale ambayo hatuna elimu nayo, atusamehe katika yale ambayo tunayokosea, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul وبقوله يهدي المهتدون إذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليه إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم بالموقنين بالإجابة. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارض اللهم عن صحابة أجمعين، منهم أبو بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان الزكي، وعلي الوفي الرضي، الباقين. اللهم واصلح المسلمين خصوصا من زنجبار، ووفقوا للعدل، جنبهم جور الظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر، ودبر الحرب قطع طعن والطاعون، والفتن ما ظهر منها وبطن من بلدنا هذا خاصة وبلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام، والزائرين قبل نبيك محمد من رسول عليه الصلاة والسلام، والسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله تعالى الكريم يذكركم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.